Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekuwa tukiwa katika somo ambalo linahusu kujawa na neno la Mungu. Na tumekuwa na wakati mzuri sana wa kujifunza umuhimu wa kujawa na neno la Mungu. Na tumeangalia sehemu ya kwanza ya somo hili ya kwamba tunapojawa na neno la Mungu tunabadilishwa kuwaza kwetu. Fikra zetu zinaanza kuona mambo kwa usahihi. Badala ya kuona changamoto tunaanza kuona fursa. Na mara tunapoanza kuona fursa, basi ujue ushindi upo. Tukaangalia mfano mzuri kutoka kwa Daudi ya kwamba kwa vile Daudi alikuwa amejawa na neno la Mungu, Goliati aliposimama mbele yake hakuona changamoto, yeye aliona fursa. Akasema huyu mtu asiyekuwa na agano na Mungu wetu nitampiga, alafu watu watajua ya kwamba Mungu yuko hai. Kwa hiyo jinsi tunavyozidi kujawa na neno la Mungu, jambo la kwanza tunabadilishwa kuwaza kwetu, na tunapobadilishwa kuwaza kwetu tunaanza kuelekea ushindi. Lakini katika somo hili la leo nataka tuendelee, ambapo tunaangalia jambo la pili tunalolipata kama sehemu ya kujawa na neno la Mungu. Na hilo tunatambua ya kama tunapojawa na neno la Mungu tunapata imani. Tunapojawa na neno la Mungu tunapata imani. Hili ni jambo la muhimu sana. Tuangalie kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 17. Warumi sura ya 10 mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kuna imani nyingi duniani, lakini imani ya kweli inapatikana kwa neno la Mungu. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Unapojawa na neno la Mungu ndani ya moyo wako, moja kwa moja lile neno linatengeneza imani. Huwezi kuamini ambacho hujawahi kukisikia. Narudia tena, huwezi kuamini ambacho hujawahi kukisikia. Ni mpaka usikie, mpaka lile neno lijae kwa wingi ndani yako. Likishajaa kwa wingi ndani yako, ndipo lile neno linaanza kutengeneza imani. Imani ni matokeo ya kusikia jambo fulani kwa muda fulani, muda mwingi, mara nyingi. Jinsi unavyozidi kulisikia lile neno la Mungu, ndivyo linazalisha imani ndani yako. Na ndiyo hiyo imani inayoleta ushindi. Unajua kuna kitu cha kuvutia kuhusiana na swala la imani. Biblia inasema katika Waebrania sura ya 11 mstari wa 6, inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Imani ni ya muhimu kiasi hiko. Imani ni ya muhimu sana. Mungu tuliye naye ni Mungu anayetupenda. Unajua katika ulimwengu wa roho Mungu amekwisha kuachilia kila ahadi tunayoitaka. Amekwisha kuachilia kila kitu ambacho tunaweza tukahitaji katika maisha yetu. Amekwisha kuzifanya ahadi zote kuwa halisi katika maisha yetu. Na amekwisha kuachilia zaidi ya kile ambacho mimi na wewe tunaweza tukataka kwa wakati mmoja. Kwa sababu amesema hata katika waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza naamini mstari wa 3 inasema vitu vyote vinavyopasa kuhusu uzima na utauwa, kuhusiana na maisha, amekwisha kuvitoa. Lakini itachukua imani kuvitoa ulimwengu wa roho kuvileta ulimwengu wa mwili. Na ili imani izalishwe ni lazima pawe na neno la Mungu. Kwa hiyo jinsi unavyozidi kusoma neno la Mungu, jinsi unavyozidi kusikiliza mafundisho yanayohusiana na neno la Mungu kwa usahihi, mara zote yale mafundisho na lile neno lililojaa kwa wingi linatengeneza imani ndani ya roho yako. Na ile imani ndani ya roho yako sasa inaanza kuvuta mambo ya kiroho kuonekana katika ulimwengu wa kimwili. Ndio maana tuna changamoto ambayo inaendelea katikati ya watu wengi ambao ni Wakristo. Wanajua jina la Mungu, wameitwa kwa jina la Yesu, ni Wakristo. Lakini ukiangalia maisha yao, ukiangalia afya zao, nyingi zina changamoto. Na wengi wanaonekana kana kwamba wamekubaliana na hiyo hali, wengi wamekubaliana na huo umaskini, wengi wamekubaliana na hayo magonjwa. Lakini kama wangejua ya kwamba sio mpango wa Mungu watu waliomjua Yesu kuishi katika umaskini au kuishi katika magonjwa, basi wangesimama wakadai haki zao na Mungu angewapatia kila mmoja kilichokuwa cha kwake. Lazima uelewe jambo hili ya kwamba imani ni ya lazima kama tunataka tumpendeze Mungu. Kwa hiyo jinsi tunavyozidi kusoma neno la Mungu, jinsi unavyozidi kusikiliza mafundisho sahihi, ndivyo anatengeneza imani ndani yako. Na ile imani inaanza kukujenga na kukuongoza wewe katika kuchukua baraka zako katika ulimwengu wa roho. Kila baraka ambayo Mungu ameitamka katika neno lake ni ya kwako wewe, ni ya kwako kudai, ni ya kwako kuchukua.
Lakini itakuchukua imani kuweza kuvihamisha katika ulimwengu wa roho, kuvileta katika ulimwengu wa mwili. Na ndio maana unahitaji kujawa na neno la Mungu, kwa sababu jinsi unavyozidi kusoma neno la Mungu, lile neno linazalisha imani ndani ya roho yako, na ile imani iliyopo ndani ya roho yako inakuwezesha kuchukua mambo katika ulimwengu wa roho na kuleta katika ulimwengu wa mwili. Tuangalie mfano mmoja ambao tumeusoma katika Biblia hapo mwanzoni, lakini inaonekana ni mfano mzuri kuendana katika somo hili. Tuangalie kuhusu Daudi. Daudi aliposema kuhusu Goliati ya kwamba mimi nitakabiliana naye, kila mtu aliyekuwa anasikia alimwambia wewe huwezi. Ukiangalia hata mfalme Sauli mara ya kwanza alimwambia Daudi huwezi, kwa sababu Goliati ni mtu hodari wa vita tangu ujana wake. Lakini Daudi kwa sababu amejawa na neno la Mungu, fikra zake zimebadilishwa, alafu vivyo hivyo amejawa na imani, anamwambia mfalme ya kwamba mimi nilimuua dubu, mimi nilimuua simba. Mungu aliyeniwezesha kuua simba na dubu kule porini, ndiyo Mungu huyo huyo ataniwezesha kumpiga huyu Mfilisti. Angalia imani. Haya ni matokeo ya neno la Mungu lililojaa ndani yako. Neno la Mungu likijaa kwa wingi ndani yako linazalisha imani, kwa sababu imani ndiyo ushindi wetu. Anasema katika waraka wa Yohana ya kwamba hivi kila kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huko kushinda ni huku, hiyo imani yetu. Kwa mtu wa imani ushindi ni lazima katika kila changamoto, na ndio maana tunahitaji sana kujawa na neno la Mungu ili lile neno lizalishe imani, ambayo hiyo imani itatupelekea sisi kuishi maisha ya ushindi katika kila changamoto. Tunahitaji kuwa watu wa imani, tunahitaji kuwa watu waliojawa na neno la Mungu, kwa sababu ni kwa njia ya imani tunaweza tukateka baraka zetu kutoka katika ulimwengu wa roho na kuzileta katika ulimwengu wa mwili. Ni kwa njia ya imani tunaweza tukateka utajiri ambao tayari umekwisha kuachiliwa katika ulimwengu wa roho na kuleta katika ulimwengu wa mwili. Neno la Mungu linaeleza mfano mzuri. Neno la Mungu linaeleza katika kitabu cha Wakorinto wa pili, nadhani sura ya 9 mstari wa 8, linasema hivi: kwa maana tumejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, ya kwamba yeye alifanyika masikini ili sisi tupate kuwa matajiri. Unaweza ukaona kumbe ni mpango wa Mungu kila mtoto wake awe tajiri, sio tu awe na maisha ya kawaida, sio tu awe na maisha ya average, bali awe tajiri, awe na zaidi ya kila anachohitaji ili aweze kusaidia masikini. Lakini watu wengi hawaishi maisha hayo kwa sababu hawajajua hilo neno, na kama hawajajua hilo neno, ina maana hawawezi kudai ambacho hukijui. Huwezi kutengeneza imani ya kile ambacho hukijui. Ni mpaka umejua neno la Mungu linasemaje, ndio unazalisha imani ya kile kitu, na hiyo imani unaozalisha ndio inakuwezesha kuchukua kilichokuwa cha kwako. Kwa hiyo ni rahisi namna hiyo. Jinsi unavyojawa na neno la Mungu ndani yako, ndivyo unavyozalisha imani ya kuchukua kilicho cha kwako. Mungu ameandaa mambo mazuri kwa ajili yako. Mungu ameandaa afya kwa ajili yako. Mungu ameandaa ustawi kwa ajili yako. Mungu ameandaa kukua kwa ajili yako. Mungu ameandaa kila kilicho chema kionekane kwako. Lakini sehemu yako wewe ni kuhakikisha umejawa na neno la Mungu ndani yako. Unasoma neno la Mungu kwa bidii, na unahakikisha unafanyia kazi neno la Mungu, kwa sababu jinsi unavyozidi kujawa na neno la Mungu ndani yako ndivyo linavyozidi kutengeneza imani, na hiyo imani ndiyo inakuwezesha kuvivuta vitu vya rohoni vije vionekane katika ulimwengu wa mwili. Sisi watu tuliomwamini Yesu, wewe mtu uliyempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, pasipo kujali uko katika dhehebu gani, pasipo kujali unajitambulisha kwa jina gani, lazima ufahamu kama unataka kumpendeza huyu Mungu ambaye tunasema ni Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, basi ni lazima uishi kwa imani. Imani sio kwa ajili ya watu wa madhehebu fulani fulani tu, eti kwa sababu huyu dhehebu lake basi wana sifa ya kufanya hivi tofauti na sisi, basi wale ndio watu wa imani, sisi wengine sio watu wa imani. Hapana, neno la Mungu halijataja watu kwa madhehebu. Neno la Mungu halijataja watu kwa majina yao wanaojitambulisha. Neno la Mungu limesema kama wewe umeitwa kwa jina la Bwana, wewe unamtambua Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, basi ni lazima kuishi kwa imani. Maana maandiko yanasema katika kitabu cha Warumi sura ya 1 mstari wa 17, mwenye haki ataishi kwa imani. Wewe mtu wa Mungu unatakiwa uishi maisha yako kwa imani, na mara tu unapojifunza neno la Mungu, ile imani inaanza kuzalishwa, na ile imani ikishazalishwa ndani yako inaanza kukuruhusu kuishi maisha ya ushindi ambayo Mungu amekwisha kuandaa kwa ajili yako.
Ninaanza kukuruhusu kuweza kukabiliana na kila changamoto, kuweza kukabiliana na kila lililo gumu, kwa sababu asili ya ushindi tayari iko ndani yako. Imani imezalishwa. Imani ni matokeo ya kusikia neno la Mungu, kama alivyosema katika Warumi sura ya 10 mstari wa 17. Imani huja kwa kusikia na kusikia kwa neno la Kristo. Jinsi unavyozidi kujawa na neno la Mungu ndani yako, ndivyo unavyozidi kuzalisha imani, na ile imani inakuwezesha kuchukua yale ambayo Mungu tayari amekwisha kuweka kwa ajili yako. Mungu amekwisha kuweka uzima kwa ajili ya mwili wako. Mungu amekwisha kuweka afya kwa wakati wa magonjwa yanayokuja. Mungu amekwisha kuweka nguvu kwa ajili ya wakati wa changamoto zinazokuja. Na vyote hivi ambavyo Mungu ameweka, iwe ni afya, iwe ni utajiri, iwe ni hekima, iwe ni furaha, kila kitu ambacho Mungu amekwisha kukiweka, amekiweka kwa ajili yako wewe. Lakini anategemea wewe sasa kwa njia ya imani unyooshe mkono wako, uvichukue vile vilivyokuwa vya kwako, uvilete katika ulimwengu wa mwili, navyo vitakuwa vya kwako. Mungu wetu ni Mungu wa imani, na ili uzalishe imani ni lazima ujawe na neno la Mungu. Angalia anavyosema katika kitabu cha Warumi sura ya 4 mstari wa 20. Warumi sura ya 4 mstari wa 20. Neno la Mungu linasema hivi: lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu. Hapa tunakutana na habari ya baba yetu wa imani, Baba Ibrahim. Maandiko matakatifu yanaeleza ya kwamba Baba Ibrahim, kwa sababu alijawa na ahadi ya Mungu, kwa sababu alijawa na neno la Mungu, maandiko yanasema hakusita, bali aliamini kuhusu habari za Mungu. Na neno linaelezaje? Kwa sababu aliamini, Ibrahim alipokea kila ahadi ambayo Mungu aliweka kwa ajili yake. Mungu alimwambia nitakupa nchi, Mungu akampatia. Mungu alimwambia nitakupa utajiri, Mungu akampatia. Mungu alimwambia nitakupa mtoto, Mungu akampatia. Vyote vinapatikana kwa njia ya imani, lakini imani inazalishwa na kujawa kwa neno la Mungu ndani yako. Jinsi unavyozidi kusoma neno la Mungu, lile neno linazalisha imani ndani yako, na jinsi inavyozalisha imani linakupa wewe uwezo wa kuchukua kila kilicho chako katika ulimwengu wa roho na kukileta katika ulimwengu wa mwili. Imani ndio inafanya kazi hiyo. Malalamiko hayatabadilisha mazingira yako. Lawama hazitabadilisha mazingira yako. Kulia tu hakutobadilisha mazingira yako. Lakini imani itakupa ushindi katika mambo yote. Na ili imani izalishwe, ni lazima ujawe na neno la Mungu ndani yako. Ndio maana anasema ya kwamba neno la Mungu linazalisha imani katika Warumi sura ya 10 mstari wa 17. Chanzo cha imani ni kusikia kunakotokana na neno la Kristo. Kwa hiyo ni lazima usikie neno hili, lile neno libadilishe kuwaza kwako kwanza, lakini pili lizalishe imani, likuwezeshe sasa kuanza kuvichukua vitu vya rohoni na kuvileta katika ulimwengu wa mwili. Na ngoja nikwambie ndugu mpendwa, ni katika ulimwengu wa roho ndipo kuna uzima wako, ni katika ulimwengu wa roho ndipo kuna uponyaji wa huyo mpendwa wako, ni katika ulimwengu wa roho ndipo kuna huo utajiri ambao tunaongelea. Maana amesema katika kitabu cha Waefeso sura ya 1 mstari wa 3, yeye Mungu ametubariki kwa baraka zote katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo Yesu. Kwa hiyo kama kuna jambo unataka kubadilisha sasa katika ulimwengu wa roho, jawabu lipo. Lakini ili ulitoe kule ulimwengu wa roho ulilete katika ulimwengu wa mwili, ni njia ya imani, na hiyo imani inazalishwa kwa kutokana na kusoma neno la Mungu. Kwa hiyo kama unataka kubadilisha mazingira, kama unataka kubadilisha mambo, unataka kuyafanya mambo yawe bora zaidi, unataka kuona maisha yanakuwa bora zaidi kwako, ni lazima usome neno la Mungu kwa wingi, lijae ndani yako, likuongoze. Likijaa kwa wingi neno la Mungu ndani yako, linakupa imani, imani inayokuwezesha kuchukua kilicho cha kwako katika ulimwengu wa roho. Hii ni habari njema, hizi ni habari nzuri ya kama Mungu amerahisisha mambo kuhusu watu wanaweza wakafanya nini wakabadilisha mazingira yao. Mungu amerahisisha mambo, ameyafanya mambo kuwa marahisi sana. Kila mtu anaweza, wewe unaweza. Unatakiwa usome neno la Mungu. Ni lazima usome neno la Mungu kila siku, kila mara kwa kadri inavyowezekana, ujawe na neno la Mungu, kwa sababu ni katika kujaa neno la Mungu unaweza ukasifikia baraka. Kuna ushuhuda mmoja wa kuhusu Mke wa mtumishi mmoja wa Mungu, yule mume wake ni mhubiri mkubwa ambaye Bwana amekuwa akimtumia kwa ishara na maajabu makubwa, na mke wake akapata ugonjwa mkubwa, na madaktari wakasema kama hatuwezi kumtibia mke wako, kwa hiyo inaonekana ataondoka tu. Yule mhubiri akamwambia mke wake, kama mimi ninaweza nikakuwekea mikono, lakini ili muujiza utokee, wewe una sehemu yako ya kuamini. Kwa hiyo umeniona nikiombea wengine, lakini siwezi kukuombea wewe ukapokea kwa sababu ni mke wangu. Ni lazima upokee kama watu wengine wote kwa kuamini. Mke wake akasema basi ngoja niizalishe hiyo imani vya kutosha. Kwa hiyo akaanza kusoma neno la Mungu, akaanza kusoma zaidi na kusikia zaidi mahubiri. Sasa inafurahisha, nilipokuwa nasoma hii habari inafurahisha. Muda wote mke wa mtumishi amekuwa na mtumishi. Hii ni kuonyesha kuwa kuna hata Wakristo wapo ndani ya nyumba za Mungu wanasikiliza mahubiri, lakini kwa sababu hawajaweka umaanani katika yale mahubiri, huwa hayazalishi imani ndani yao. Yule mama mtumishi muda wote alikuwa anasikiza mume wake anachokihubiri, ameona watu wakiponywa, lakini yeye kama yeye hakuzalisha imani ya kutosha kufanya ule muujiza utokee. Lakini aliporejea katika neno la Mungu, akaweka bidii katika hilo, ghafla imani ikazalishwa, na imani ilipozalishwa akaanza kudai uponyaji wake na akaponywa kutoka katika ugonjwa wake. Nataka nikwambie jambo hili. Kwanza, hakuna ugonjwa usioponyeka. Hakuna kitu kama hiko. Kila ugonjwa unaponyeka. Unachohitaji ni imani. Tatizo lako wewe sio ugonjwa, tatizo lako wewe ni imani. Kwa hiyo ukijawa na neno la Mungu utajawa na imani, na imani itakuletea wewe uzima. Haijalishi unaumwa ugonjwa gani. Mimi ninachojua ni kwamba kila ugonjwa unaponyeka. Hilo nimelithibitisha. Kila ugonjwa unaponyeka. Kwa hiyo shida yako wewe sio ugonjwa, shida yako wewe ni imani. Na imani inazalishwa kutokana na kusoma neno la Mungu. Haijalishi una hali mbaya gani ya kiuchumi sasa hivi, bado unaweza ukatoka katika hiyo hali. Bado unaweza ukabadilisha mazingira. Kwa sababu unachohitaji, unahitaji baraka za Mungu zifanye kazi kwako. Lakini ili baraka zifanye kazi kwako, unahitaji imani ambayo inazalishwa kutokana na neno la Mungu. Kwa hiyo utagundua haijalishi upo katika tatizo gani, bado tunarejea katika neno la Mungu. Unalihitaji neno la Mungu lijae kwa wingi, kwa sababu neno la Mungu likijaa kwa wingi linabadilisha mawazo, lakini pia linajenga imani ndani yako. Tuangalie katika Zaburi 119 tukiwa tunakaribia kumalizia somo hili hapa. Zaburi 119 mstari wa 105. Neno la Mungu linasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Neno la Mungu ni taa ya miguu na mwanga wa njia. Mpendwa, hakuna sababu ya kutembea katika giza la maisha. Nuru ipo. Hakuna sababu ya kupapasa papasa katika masuala ya kiroho. Unaweza ukafanya mambo ya uhakika na ukapata matokeo mazuri. Yote yanategemea na neno limejaa vipi au kwa wingi kiasi gani ndani yako. Unahitaji neno la Mungu. Unahitaji neno la Mungu. Mpendwa, unahitaji kujawa na neno la Mungu. Mahubiri peke yake hayatakufikisha katika viwango hivi vya imani na viwango hivi vya kubadilishwa mawazo. Unahitaji kusoma neno la Mungu. Hususan wewe mtu ambaye umeokoka, unahitaji kusoma neno la Mungu. Kwa sababu bila kusoma neno la Mungu, mawazo yako yatakuwa katika hali ya kushindwa tu, ambayo itakuzuilia kuishi katika baraka nyingi ambazo Mungu ameweka kwa ajili yako. Bila kusoma neno la Mungu, hautazalisha imani ambayo inakuwezesha kuchukua masuala ya kiroho. Unahitaji kujawa na neno la Mungu. Na lile neno la Mungu litazalisha imani, litabadilisha kuwaza kwako, litakupa kuelekea katika ushindi ambao Mungu amepanga kwa ajili yako. Mungu tunaongelea habari zake ni Mungu mwema, Mungu mzuri. Yeye ana makusudi mazuri juu ya maisha yako kuliko unavyoweza kufikiria. Yeye ana mpango mzuri kwako kuliko unavyoweza kuwaza. Ameandaa mambo mazuri kwako zaidi ya unavyoweza kufikiria. Lakini wewe una sehemu yako kuyafanya hayo mambo yawe halisi. Wewe una wajibu wako kuyatekeleza hii mipango, kutekeleza haya makusudio. Kwa hiyo nataka uelewe jambo hili, ya kwamba jinsi unavyozidi kujaza neno la Mungu ndani yako, ndivyo unavyozidi kujiweka katika mazingira mazuri ya kuweza kupokea yale ambayo Mungu ameandaa kwa ajili yako.
Kama umebarikiwa na somo hili kwa namna yoyote ile, basi niandikia comment hapo chini. Lakini kama una swali au una jambo lolote ambalo linahitaji ufafanuzi zaidi, mawasiliano yangu yako hapo chini, nitafute. Ningependa niwe baraka kwako kwa kadri ya inavyowezekana. Mpaka hapo tutakapokutana tena, usisahau kuwa Mungu anakupenda na anataka wewe uishi maisha ya ushindi. Barikiwa.